Tujikite kwenye hili ambapo jana ilikuwa siku yenye joto jingi zaidi ulimwenguni kulingana na wanahewa. Leo washikadau mbalimbali katika sekta ya mabadiliko ya tabia nchi jijini Nairobi wamekongamana kujadili kuhusu vizingiti katika uboreshaji wa hali ya hewa nchini. Miongoni mwa matatizo yaliyotajwa ni kutojumuishwa kwa jamii katika maamuzi makuu ya masuala ya tabia nchi, jambo linaloathiri maisha yao moja kwa moja na ukosefu wa ufahamu wa masuala tendeti ya tabia nchi kote nchini.
We have created a specific department called the Environment and Planning Division that has the mandate to handle environmental and climate change matters. And the intention is to ensure that they are given the priority, they are dealt with as expediently as they deserve. The environment and climate change matters should not take more than 6 months. Yes, so the turnaround time must not be more than 6 months.
We are not going to accept this as the young generations that understand the rates at which these carbon credits are selling. And so when it comes to the carbon market, the links in between, because I think we have two channels between the government and the people. We don't have a direct negotiation as a community because we still feel there is a gap and we are not benefiting.
Amnesty is particularly focusing at this very moment on ensuring that we improve international legal standards around the International Criminal, sorry, the International Court of Justice that has been mandated by the United Nations under resolution to draw up international standards for government's obligations.
Tukisalia kwenye masuala yanayoathiri hali ya hewa, wakazi katika maeneo ya Chara, eneo la Garsen, kaunti ya